Jioni ya leo kuna mambo kadhaa tutahitaji kujiuliza, na tutatumia tu muda mdogo, alafu tutakuwa tunahitimisha somo letu la leo. Leo tutajiuliza kwa nini ni muhimu kuwa na elimu ya kweli katika maisha yetu. Na fungu letu kuu kabisa katika somo letu la wiki hii ni Ayubu sura ile ya 22 na fungu lile la 21. Nalo linasema, mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kumbe ili tuweze kuishi tukitenda mapenzi yake, neno la Mungu kulingana na Ayubu sura 22:21 linatuhitaji tumjue sana nani? Mungu. Na tukishamjua sana Mungu, anasema matokeo yake ni kuwa na amani, na baada ya kuwa na amani, anasema ndivyo mema yatakavyotujia. Kwa nini tunahitaji elimu ya kweli leo katika maisha yetu? Tunahitaji elimu ya kweli kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha maarifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji elimu ya kweli kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha maarifa yote. Na ndiyo sababu hata alipoumba ulimwengu alimwelekeza Adamu pamoja na Hawa wanapaswa kufanya nini. Na kitu kingine kwa hii tunahitaji elimu ya kweli ni kwa sababu tunapokuwa na elimu ya kweli itatuelekeza sisi akili zetu kwa ufunuo wa Mungu ambaye ni ndiye aliyetuumba, lakini ndiye aliyeumba vitu vyote. Sasa swali la kujiuliza leo ni kwa nini sasa na ni namna gani tutaipata elimu ya kweli? Ukiwa ni Mkristo, ukiwa ni muumini anayemwamini Mungu, siku zote matarajio yetu, wawe watoto, wawe ni wakubwa, wawe ni vijana, unapomwambia hivi kwa nini unamwamini Mungu, anaweza kujibu kwa haraka, ninaamini Yesu atarudi tena. Kifo hakuna, maombolezo hakuna, magonjwa hakuna, maumivu hakuna. Lakini ili ufikie hiyo hali, tunapaswa tuanze kuishi uzima wa milele, kwa maana tumewajibika kumjua yeye Mungu. Na ndiyo sababu hata jioni ya leo tumekuja hapa mbele zake ili kumjua Mungu. Tujue habari zake, tujue tunapaswa kufanya nini, na hatimaye tutende yaliyo mapenzi yake. Mwanadamu alipoanguka dhambini pale bustani ya Eden, tukisoma katika Mwanzo 1:27, neno la Mungu linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano. Umeondoka. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Nini matarajio ya Mungu kuwaumba hawa wanadamu wawili? Jambo la kwanza, Mungu alitarajia wataakisi tabia na sura ya Mungu. Yaani kuakisi tabia na sura ya Mungu. Hilo lilikuwa ni tarajio la Mungu. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba hawa wanadamu watakuwa kiakili, watakuwa na uwezo wa juu, lakini watakuwa ni mahodari na wangeendelea kukua hivyo katika maisha yao yote. Lakini ilikuwa ni matarajio ya Mungu kwamba vile alivyomuumba Adamu na Hawa, kumbe wangeendelea kupata mafunuo mapya ya maarifa. Hivi maana yake ni nini? Kwamba pamoja na kuambiwa wazae wakaongezeke, wakaijaze nchi, lakini na kuitiisha, kumbe ubongo wao usingekomea pale, wangekuwa na mafunuo mapya katika maisha yao. Kinyume chake ni nini? Mwanadamu siku zinavyozidi kwenda, uwezo wake wa kufikiri unashuka.
Bwana asifiwe. Yaani ukitafakari wale waliotangulia hiki kizazi kilichoketi hapa, uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao wa kukumbuka ulikuwa mkubwa kuliko leo. Zamani walikuwa watumii calculator, walikuwa watumii simu, walikuwa hawaandiki sana, vichwa vilikuwa bado vizima. Kwa hiyo kinyume cha matarajio ya Mungu, ubongo wa mwanadamu umeendelea kudorora siku baada ya siku. Lakini jambo jingine, hata nguvu za kimwili zimeendelea kuteremka siku baada ya siku. Wale wazee wa zamani hata akienda shambani saa 11 alfajiri, kwenye saa 3 hivi anakuwa kapiga kiamba kikubwa sana na anarudi nyumbani. Ina maana hata uwezo katika miili ya binadamu imeshuka sana. Kwa nini? Kwa sababu nyingi, ikiwepo pamoja na ulaji mbaya. Lakini jambo jingine, kufanana na Mungu kuliharibiwa sana. Yaani hatuna chochote tunaweza kujivunia ya kwamba bado tu mfano wa Mungu kwa sababu tu watenda dhambi. Lakini jambo jingine, maono ya kiroho yalififia sana. Kinyume na matarajio ya Mungu, maarifa, uwezo wa akili kukua, lakini maono ya kiroho yamefifia sana. Ndiyo sababu hata hapa ninaweza nikauliza ya kwamba hivi kichwa cha somo cha leo kinasemaje? Unaweza kukuta watu wamesha sahau, kwa sababu shetani hatuzuii tusije kanisani, lakini shetani anaturuhusu tuje kanisani, alafu mawazo, akili, ufahamu wetu unakuwa unawaza changamoto za dunia. Jambo jingine ambayo ilikuwa tarajio la Mungu, mwanadamu aendelee kuishi milele, lakini badala yake tunanukanuka kifo tu. Bwana asifiwe sana. Tunanukanuka kifo. Kwa nini tunanukanuka kifo? Yaani tuna maumivu, si ndio? Katika miili yetu. Utasikia mgongo, utasikia kichwa kinauma, utasikia mwili wote unauma. Hizo zote ni dalili za msingi zinazopelekea au zinazoashiria kwamba huyu mwanadamu mbele yake inakabiliwa na kifo. Sasa baada ya dhambi, katika Yohana 8 fungu la 44, ukiweza andika tu, neno la Mungu linasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Baada ya nini? Baada ya dhambi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, na kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Maana yake ni nini? Kumbe kama tulivyoangalia matarajio ya Mungu na matokeo ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, tunakuwa katika himaya ya Ibilisi mpaka tujinasue kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Mwanadamu aliambiwa akigusa matunda ya mti uliokatazwa hata kufa hakika. Ibilisi akafanikiwa kumdanganya Adamu na Hawa, matokeo yake wakaanza kufa. Kwa hiyo alianza kuua tangu mwanzo, lakini tunaambiwa ya kwamba kweli haikuwemo ndani yake. Alijitahidi kuwasadikisha wanadamu kwamba haya mlioambiwa sio ya kweli. Kwa amekuwa ni muongo miaka yote. Sasa tusipotoka kwa shetani, tusipotoka kwa Ibilisi, tunabaki kumuona Ibilisi ni baba yetu badala ya Mungu aliyetuumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama mnaelewa. Kwa asili Mungu alitupenda Na matamanio yake ni kwamba sisi tuendelee kuwa watoto wake. Lakini kwa uasi wa mzazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, tunakuwa katika himaya ya Ibilisi. Ni mpaka tu tukiruhusu damu ya Yesu Kristo iwe upande wetu ndipo tunatoka katika hiyo himaya. Ndiyo sababu elimu ya kweli inakuwa muhimu katika maisha yetu. Na elimu ya kweli itatufunulia kwa uwazi ya kwamba ili utoke katika himaya ya Ibilisi, fanya 1, 2, 3. Katika Waebrania 12 fungu la 14, ambalo ndilo neno ambalo ningetamani tutoke nalo siku ya leo. Kwa kuwa sisi pasipo Yesu Kristo tunabaki kuwa wa upande wa shetani. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kumbe kumfuata Mungu, kumjua Mungu kama kichwa chetu kinavyosema, si kitu cha lelemama, si kitu cha kuja kanisani na kuondoka, si kitu cha kusema nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu alafu unatulia unapumzika. Ni jambo ambalo linahitaji kuwa na bidii. Ukisha kuwa na bidii utakuwa na hatua za kufanya. Na mojawapo Waebrania inasema tu kwamba uwe na amani na watu wote. Huwezi kuwa na amani na watu wote kama huna tabia ya Kristo, huna tabia ya Mungu ambayo ni upendo. Ukiwa huna upendo, kila mtu ni adui kwako. Lakini kingine anachokisema, unapaswa utafute utakatifu, ukamilifu, uaminifu, ambao pasipo huo hakuna mwanadamu atakayemuona Mungu. Ndio sababu tunasema uzima wa milele ni nini? Ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye Mungu huyo amemtuma. Uzima wa milele sio usubiri tukisikia kuna matetemeko na nini ndipo tunajua Yesu anakuja tunapata uzima wa milele. Hapana. Jinsi tunavyoishi leo, jinsi tunavyomjua Mungu leo, huo ndio uzima wa milele. Anapokuja na ukamilisha na tunamuona Mungu kwa sababu ndivyo alivyoahidi. Katika jioni ya leo, jiulize mambo kadhaa ili uwe na elimu ya kweli inayokuwezesha kumjua Mungu. Mambo kadhaa yanapaswa kuwa katika maisha yako. Ili upate elimu ya kweli, ni lazima uweze kufanya bidii. Na utafanyaje hiyo bidii? Kulingana na miongozo na taratibu za kanisa, kuna mambo kadhaa unaweza tu ukajioje afu ukaanza kupata majibu. Jamani, wangapi wana Biblia hapa au nyumbani? Okay. Sio lazima mnyooshe, mjijibu wenyewe. Lakini jambo jingine jiulize, kwa nini nimeuliza Biblia? Biblia ndio inamfunua Mungu, inafunua upendo wake, inafunua matendo yake makuu. Kwa hiyo unapokuwa na Biblia umeanza safari ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini je, kwa wale ambao wanapaswa kuwa na mwongozo wa kujifunza Biblia au wale wanaopaswa kuwa na mafundisho ya Biblia au wale ambao wana watoto, wajukuu wana watoto, je, wanazo lesoni za watoto? Jibu moyoni. Lakini je, tunapaswa kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo? Je, una kitabu cha nyimbo? Hivyo vyote vinamfunua Mungu na kuelewa tabia yake, na hivyo utakuwa unapata elimu ya kweli. Lakini je, una vitabu vya roho ya unabii, nakala ngumu au nakala laini? Vimerahisishwa sana uweze kuwa navyo hata mkononi. Swali jingine litafuata baadaye. Je, una kanuni ya kanisa na miongozo mingine ambayo kwayo kwanza utaendana na imani unayoiamini, lakini utaishi kwayo? Je, unavyo hivyo vitu? Au kanuni ya kanisa ni ya mchungaji na wazee wa kanisa na viongozi fulani katika baraza la kanisa? Cha ajabu, unaweza kukuta kuna viongozi wamekaa miaka nenda rudi, yawezekana ni wazee wa kanisa au wakuu wa idara na vitengo, hawajui hata rangi ya kanuni za kanisa. Lakini jambo jingine, je, unashiriki ibada mbalimbali, iwe nyumbani, iwe katika vikosi na kanisani? Hivyo vitu vyote vinatuweka mazingira ambayo tuna uwezo wa kuwa na elimu ya kweli au kutokuwa na elimu ya kweli. Utakuwa na elimu ya kweli pale tu hivi vyote nilivyovisema na vingine unavyo, lakini unavisoma na kuvitendea kazi. Ikiwa hayo hayafanyiki, elewa ya kwamba tutakuwa gizani na hatutakuwa na elimu ya kweli. Maswali ya kutafakari katika jioni ya leo. Je, mimi, hebu kila mtu aseme, je, mimi, kaya yangu, mbona hamna nguvu? Mimi, kaya yangu, familia yangu, nina vyanzo sahihi vya elimu ya kweli? Ikiwa ndivyo, je, vinatumika ipasavyo? Ikiwa sio, ni kwa nini havitumiki ipasavyo? Kwa hiyo ni swali ambalo jiulize wewe, jiulize wewe na familia yako. Kuwa na Biblia, kuwa na vitabu vyote hivi sio tatizo, lakini unavisoma na kuviweka katika matendo kwa neema ya Mungu na uwezo wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunapokuwa tunahitaji kuwa na elimu ya kweli, kwanza uwe na vyanzo sahihi vya elimu ya kweli, lakini kwa neema ya Mungu umuombe akuwezeshe uvisome, lakini si kuvisoma tu, bali uweze kuviweka katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Swali jingine ambalo tutajiuliza hasa katika siku ya kesho na kuendelea, na nitahitaji michango ya watu wengi zaidi, ukiacha hawa wengi ninaowaona mbele yangu, nitaona nitatumia njia gani. Je, hili swali mtaenda nalo, unafahamu chochote kuhusu shule za Waadventista wa Sabato? Lakini au unafahamu chochote kuhusiana na shule zinazoendeshwa kwa misingi ya Waadventista wa Sabato? Lakini swali linalofuata, je, uliwahi kupeleka mtoto wako huko au ndugu yako? Ni nini sababu ya jibu lako la ndio au la hapana? Na ni nini uzoefu wako kulingana na hizo shule za namna mbili? Shule inayoendeshwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia shule inayoongozwa na kusimamiwa kwa maadili ya Waadventista wa Sabato. Hilo swali tutalijibu jinsi tunavyoendelea na juma hili. Katika jioni ya leo unaondoka na nini? Ili uweze kuwa na elimu ya kweli, uwe na vyanzo sahihi vinavyokupa hiyo elimu ya kweli. Lakini jambo la pili, ili umjue Mungu, kama title yetu ilivyo ya wiki hii, ili kumjua Mungu, ikiwa inamaanisha ili upate uzima wa milele. Uzima wa milele unaanza sasa na si baadaye, ambayo ndiyo nini?
Kumjua Mungu, lakini hutamjua Mungu mpaka uwe na vyanzo sahihi vya elimu ya kweli. Mungu aweze kuwabariki katika jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amina.